Huyu mtoto ni nani aliyetenda dhambi? Tusema hivi, sema kimwisho mwisho, tuko hapo leo. Hiyo kazi tunahitimisha leo. Leo nitahitimisha na nyenzo zaidi. Tunaenda mpaka unakwenda kuoa, tutaingia mpaka mamako alikotoka, tutaingia mpaka familia ulioleta kwako ni familia ya mtu wa namna gani? Haleluya! Kati ya baba na mama ni nani aliyetenda dhambi huyu mtoto akawa kama? Ilimlazimu Yesu aje. Hebu kila mtu aseme akukamilishwa. Yesu alikuja na tope, akachukua lile tope, akasikia maneno anaongea. Yesu akachovya mate, akaita mtu. Alipomuita yule kipofu, Biblia inasema hakwenda kumponya, alienda kumkamilisha. Sasa tafsiri hiyo ina maana kuna aliyezaliwa akiwa hajakamilika. Haleluya. Kwa Yesu anarudisha udongo, anamuumba upya. Amen. Yale macho yanaletwa, lakini yanapoletwa ni spare ingine iletwe ili aone. Hebu sema inahitajika spare ili nione. Alikuwa na uwezo Yesu wa kusema takasika, lakini yule anahitaji kukamilishwa, maana halikuwa hivyo tokea tumboni. Maanake ana udhaifu, hawezi kufanana na wengine, hawezi kuvuka na wengine. Namkamilisha na leo kamilika. Nisikilize, kuna saa kuitwa na maombi waombe, na kuna saa haiwezi. Hata ukileta mwana maombi utapiga, utabomoa, lakini ukimaliza kuomba mtu yuko vile. Lete tope, lete udongo. Mungu anafinyanga upya, anampa macho. Lakini inaonekana wanafunzi waliomba sana wakazuia muujiza. Usimfungue kwanza. Kati ya mama yake na bibi yake na babu yake na mjomba wake, ni nani aliyetenda? Ili ikitokea na sisi tujue tutamfungua kwa namna. Leo ni leo, hata kama ufunguki, tutapasua mambo, utatoka kwa jina la Yesu Kristo. Twende soma sasa Yohana 9 mstari wa kwanza. Leo sitakaa hapo sana, waliokuwepo wanajua. Hata ilipokuwa
Hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza.
funga hicho kinanda baba. Rudia tena.
Hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Mwalimu, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu?
Tosha, keti. Nyosha mkono wako juu namna hii. Nyosha juu kabisa. Kila mtu aseme roho iliyoko ndani yangu ni ya kwangu. Uliza hilo swali mara ya pili. Tutajua leo. Kama sio ya kwako, ulikubali nikuzae tena au uzaliwe kwa mara ngapi? Ya pili. Kwa sababu asili yako sio hiyo kipofu. Asili yako ni kuwa kilema. Naenda hivi. Maana unapoenda hivi hakuna kazi inafanyika, hakuna ofisi inafunguliwa, hakuna nyumba inajengwa, hakuna mtoto anasoma. Kwa nini? Mwendo alionao hapigi hatua ya aina yoyote. Inalazimu mchungaji wako, baba yako wa kiroho, aangalie mfumo ulionao, hata kama atakuchukia sawa, lakini ninachokitaka sitaki mwendo. Wewe nieleze mchungaji, kama siponi uniambie, je, mwenye shida ni mimi au ni baba yangu?
Hatua yoyote. Mimi nataka kuvuka, lakini sielewi kati yangu na baba yangu. Nikimwona baba yangu na mama yangu, hakuna mwenye mlango, na mimi naona napitia njia ile ile. Hivi kati yangu mimi na baba yangu na mama yangu, hivi ni nani anayetenda dhambi? Kwa sababu nikijiangalia, baba hamna kitu, mama hamna kitu, na mimi nimezaliwa sioni kitu. Mchungaji, simamisha ibada. Nikamwambia hivi, ikatasema kishana chake. Ongea. Sema kikona dharau. Mwangalie mama yake. Kilichukua kwa nani? Kifungo kile hakitoki kwa sababu yule mtoto ndivyo alivyo. Na huyu mtoto mwenye upofu anayetakiwa kujua upofu wake sio mchungaji, ni mama yake. Hebu jirani yako. Mwambie hiyo asili ulionayo. Usimtese mchungaji. Mbona uko hivyo? Kwani uko hivyo? Alafu hiyo hali mama yako anafurahi, baba yako anafurahia. Alafu ukifika kwenye mambo makuu, hakuna anayekubaliana na kitu cha aina, na hakuna anayekuambia unakosea. Yaani mfumo ulionao ni wa kwako kivyako, na unavyosimama, yaani ukimcheki ni kama vile hana fursa, au kwenye mfumo wake wa maisha hajafungua ofisi ya msaada, yuko gizani, akili gizani, ufahamu gizani, na hakuna anayemtoa. Kwa nini? Yuko kama baba yake. Leo unatoka kwa jina la Yesu. Piga kelele, nataka nitoke. Hebu onyesha kwa kumaanisha. Sema huu mfumo sio. Okay, twende sasa tuangalie kati ya agano la mtakatifu na mtakatifu. Niangalie vizuri. Nakupa mke, nachukua mke wa mtoto wangu, nakupa mtoto wangu, tuwapizane kwanza. Alafu Yakobo na Labani wakakaa wakasema, tunaweka agano la kiroho, na agano la kiroho inabidi liwekwe kwa sababu Yakobo analalamika ametumika miaka 20, na miaka ile 20 anasema sijalipwa kitu cha aina. Sasa mimi naona kama vile baba mkwe anataka kuniletea mdomo. Sasa nataka nijue hata kama atanipa watoto wake haina shida, lakini tuwapizane. Haleluya. Mimi nimetumika miaka kadhaa na hii miaka niliyotumika hakuna neno la huruma. Yakobo anasema tuweke agano, tuweke patano. Labani akajua amewafundisha watoto wake ubaya ili wakalipe kisasi kwa Yakobo. Hello? Watu ambao nilikuja kukagua, nikatafuta watu wanaowapizwa katika jiwe, nikakuta ni Wamasai. Gusa jirani yako, mwambie hiyo sio Mchaga. Masai. Na hilo jiwe wanalipamba, wanalipaka mafuta na linachimbiwa mahali, na linapochimbiwa mahali kuna aliyelitabiria ile jiwe kana kwamba akili za watu hawa vijana wa kiume akili zao zitakuwa nzito. Vijana wa kiume ufahamu wa kuvuka hautatokea. Kwa nini? Wamefananishwa na lile jiwe. Piga kelele, sema kijana wangu, kazana popote alikochimbiwa anatoka. Wamasai mpo? Pigeni hiyo kelele hiyo. Sema kijana wangu, popote alipowekwa na hilo jiwe la mila nimwachie. Halo, piga kelele, sema tunatoka, tunatoka. Ndio. Umesikia mzee? Tuweke jiwe na hili jiwe tunalichimbia. Ukimtesa mtoto wangu, hichi chungu unachokula leo hautakula kingine. Wakala chungu na jiwe likawa linawekwa, linachimbiwa. Wakati linachimbiwa, wanakula chakula. Kile chakula kinapoliwa, maana yake ukienda kuwatesa mtoto wa mtu, naongea na watoto ambao wanateswa na Nikitaka baraka naona jiwe, nikitafuta ukweli naona jiwe. Sema Bwana, Bwana, lile jiwe naliruka, naliruka, naliruka kwa jina la Yesu. Namuoa mtoto wa fulani, namchukua binti wa fulani, lakini kwenye huo ukoo agano lao ni mtoto wa kwanza anakufa. Kila mtu aseme wakati unapenda hutaki hayo. Au unaoa kwenye hiyo familia, katika watoto wako ulionao lazima atatokea mlemavu. Au unachukua mke, kule ulikochukua mke ni kwa walevi, mwanzo mwisho. Ukawa ukijua unaleta mzigo na ule mzigo usiwapigie kelele, maana vilikuwepo. Kila mtu aseme kwao hawaogi, na akija hataki kumwambia kanao. Ukimwambia kanawe huo ugomvi, mama mtu atakuja. Samehe kwa usumbufu. Halo? Halo? Tuvunje tusivunje? Tupasue tusipasue? Hakuna anayemwambia mwenzake nitakusaidia. Unashangaa anakuja mtu anafanya kazi, yuko tayari kuchukua mkabila, lakini achukue ndugu yake. Anatokea mtu anasema kuna nafasi za kazi, lakini achukui mtoto wa kaka.